Zile fedha wanaziweka kwenye akaunti za benki za kibiashara. Ukichukua fedha zote hizo zilizowekwa ni zaidi ya trilioni 1.6. Yale mabenki yanachofanya, nikichukua hizo fedha za serikali zilizowekwa kule, wanaenda kukopa treasury bills kwenye BOT.
Tarehe 17 Machi mwaka 2010, siku nzito, siku ambayo haitosahaulika, siku ambayo Tanzania ilimpoteza Dr. Joseph Pombe Magufuli, ikiwa leo anaadhimisha miaka 2 tangu afariki dunia. Baharia TV tumekuandalia machache na historia fupi na yale mengi yaliyosemwa kumuhusu Dr. Joseph Pombe Magufuli aliyeongoza kwa muda mfupi na kisha kutoweka duniani. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kimataifa huko nchini Tanzania, na tangu mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza Samia Suluhu. Tarehe 29 Oktoba mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa ushindi wa kura zaidi ya milioni 8,882,985, ambao ni sawa na asilimia 58.46. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kuwa rais wa 5 wa Tanzania, ingawa upinzani haukukubaliana na matokeo hayo. Baada ya uchaguzi tarehe 28 Oktoba mwaka 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza tena mshindi pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu kwa kura milioni 12,516,252, sawa na asilimia 84, ingawa pia kulitokea malalamiko mengine. Rais John Pombe Magufuli alisifika kwa ufanyaji kazi hodari kama mtu asiyekubali umaskini uliosababishwa na watu, hasa kwa wafanyakazi wake. Ijapo matokeo ya uchaguzi kwake yalileta pingamizi kubwa, lakini kwanza alikuja kupendwa na watu wa taifa lake na hata mataifa mengine yalitokea kumpenda kutokana na ufanyaji kazi wake na msimamo inaoleta maendeleo kwa kuzuia sherehe za uhuru na kutaka siku hiyo watu wafanye usafi katika maeneo yao. Pia alikuwa mtu ambaye anapenda haki sawa kwa wote na huchukia rushwa, ambayo amefaulu kuipunguza kwa kiasi fulani, pamoja na kutambua na kuondoa wafanyakazi hewa na watumishi wasio na sifa. Hata hivyo, wengine wengi yakiwemo mataifa makubwa ya Ulaya na Amerika walihoji jinsi alivyokabili matatizo ya Zanzibar kuhusu kurudia uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba mwaka 2015 uliofutwa bila sababu ya kueleweka. Lakini pia jinsi serikali ilivyozidi kufanya uhuru wa vyama pinzani kukutana na wanachama na uhuru wa vyombo vya habari kutoa taarifa muhimu. Lawama hizi ziliigharimu Tanzania kunyimwa misaada ya Marekani na nchi za Ulaya. Lawama nyingine zilizotokea nchini kwa jinsi zilivyoshughulikia tetemeko la ardhi la mwaka 2016 kaskazini mwa nchi na uhaba wa mvua ulifanya wengi wazungumze hali ya njaa, kitu ambacho mwenyewe hakukikubali. Wakati huo huo, wengine walilalamikia uchelewaji wa kuajiri waliomaliza chuo pamoja na uchache wa pesa katika mzunguko. Baadaye aliwekeza nguvu ya kupambana na madawa ya kulevya pamoja na ushoga. Hatua nyingine tena iliyosifiwa na wengi ni kupinga dhuluma ya kiuchumi kutoka kwa kampuni zilizochimba dhahabu kwa wingi na kusomba makontena ya makinikia zilizoingiza taifa hasara nyingi ya shilingi trilioni nyingi zilizolinganishwa na bajeti ya serikali. Hatimaye serikali ilikubaliana na kampuni ya Barrick kufuta kampuni Tunzu na kuanzisha mpya Twiga, ambapo serikali ilimiliki asilimia 16 ya hisa hizo. Mnamo mwaka 2019 alifanikiwa kuhamia Dodoma, jiji lililoteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi. Kadiri ya taarifa rasmi, John Pombe Magufuli alifariki dunia tarehe 17 Mei 2021 saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Magufuli hakuonekana hadharani tangu tarehe 27 Februari mwaka 2021, kisha uvumi ulienea kuwa yeye ni mgonjwa. Tarehe 10 Machi, gazeti la National nchini Kenya lilitoa taarifa kwamba kiongozi wa Afrika ambaye hakuonekana wiki mbili amepokewa katika hospitali fulani mjini Nairobi akiwa na COVID-19. Wengi walihisi kiongozi asiyetajwa ni Magufuli. Mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu alidai ameambiwa na watu ambao hawakutaka kutajwa kwamba Magufuli ndiye aliyetibiwa katika hospitali ya Nairobi na kwamba kuna mipango kumhamisha Uhindi. Lissu aliongeza kuwa baadaye Magufuli aliaga dunia mnamo tarehe 10 Machi. Usiku wa tarehe 17 Machi mwaka 2021, makamu wa rais Samia Suluhu alitangaza kuwa Magufuli alifariki dunia mnamo saa 12 jioni katika hospitali ya Emilio Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa anatibiwa. Hakueleza ugonjwa uliosababisha kifo, lakini alisema marehemu aliwahi kuwa na matatizo ya moyo kwa miaka 10. Alitangaza kipindi cha siku 14 cha maombolezo ya kitaifa. Mbali na kutaja na matatizo ya moyo wa marehemu, uvumi kuhusu kifo chake kilihusishwa na COVID-19 kama sababu halisi ya kifo cha rais. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam tarehe 20 Machi 2021. Idadi kubwa ya watazamaji ilisababisha msongamano ambao watu 45 na zaidi walikufa baada ya kukanyagwa na wengine. Magufuli alizikwa nyumbani kwao Chato tarehe 26 Machi 2021. Wewe mtazamaji wa Baharia TV utamkumbuka kwa lipi Dr. Joseph Pombe Magufuli? Tuandikie ujumbe wako mfupi hapo chini.
Zile fedha wanaziweka kwenye akaunti za benki za kibiashara. Ukichukua fedha zote hizo zilizowekwa ni zaidi ya trilioni 1.6. Yale mabenki yanachofanya, nikichukua hizo fedha za serikali zilizowekwa kule, wanaenda kukopa treasury bills kwenye BOT. Kwa hiyo serikali inafanya biashara na fedha zake. TANESCO wana bilioni 169, TANAPA wana bilioni hijui ngapi, TCRA and so on and so on. Na fedha zilizobekwa kule kwenye mabenki, kuna fedha zingine zimewekwa wala haziingizi interest. Kwa hiyo wanakaa watu wanagawana kwa kuzungumza kwao, na ndiyo maana kuna watu wanajilipa mishahara mikubwa. Mahakimu huku wanahangaika hawana hata pikipiki. Wapo watu wanaolipwa mishahara mpaka milioni 35 kwa mwezi. To the same country, the same country, the same people. Kwa hiyo kinachofanyika, haya mabenki wala hayajali kukopesha watu wa kawaida ili business iende kama kawaida, kwa sababu they do a big business with the BOT kwa kutumia treasury bills. Kwa hiyo ikihitaji hela kuuza kwenye mabenki haya, au mabenki haya yakihitaji kununua fedha BOT, yanatumia hizi hizi hela zilizowekwa na machifu executive. Kama ni za TANAPA, hizo hizo ndio zinatolewa, zinakwenda kununua huko, wanapata interest. Serikali ina move with their its own money. Nilisema hizi hela zote zinafunguliwa akaunti moja kwenye BOT, full stop. Na hata mawaziri, Mheshimiwa Mwakyembe anafahamu, zipo wizara zilizokuwa na fedha nyingi za retention. Nikawasikia juzi mmoja analalamika na mwingine hivi, nikamwambia alete barua yangu ya kuresign aondoke, hela hizi tunazishika. Hakuleta barua ya kuresign, maana yake amekubali hela ziwe monitored na BOT, ili kusudi hela yetu tuielewe, itumike kulingana na masilahi ya Watanzania. Kuna shirika moja sitaki kulitaja hapa, lina bilioni 338 limegawanya kwenye mabenki benki mbalimbali. Sasa kwa utaratibu huu, Na kwa sababu they have money, wanaweza kudecide chochote na kuiumbisha serikali. Na ndiyo maana nilipokuwa nikifungua bunge nilisema tafadhali sana, my dream ni kuwa na mahakama ya hawa watu. Sasa sina uhakika kwa vile hawa ni mamilionea sana, kama hawa tawakorrupt walioko kule watakao kuwa wanahukumu. Lakini angalau nina imani na wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu. Harakisheni kuunda hii mahakama. Wala hatuhitaji kwenda mpaka kwenye bunge na kufanya mabadiliko. Kama tuna mahakama ya kitengo cha ardhi, kama tuna mahakama ya kitengo cha biashara, kwa nini tusiwe na mahakama ya kitengo cha mafisadi? Twende haraka, huu muda tunaochelewa wanaichezea hii nchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.